Hivi yule mtoto unavyofananishwaga naye kwamba mtoto wa Nenga, mtoto wa Nenga kasingiziwa ofisa, lakini angalia pua ile ile, angalia yale. Na ukiangalia hivyo unaona, oh, it's Kobe, Kobe true, oh, what, oh, what. Ile wewe unaisemaje? Ni kweli ilitokea, sema haukuwa na uhakika?
Hapana, hapana. La kwanza, mwanadamu kufanana na mwanadamu mwingine haina mshabihiano moja kwa moja wa DNA ama uhusiano wa kindugu. Mimi nimekutana na watu wengi ambao nafananishwa nao au nafanana nao, na nimewahi kuona watu wengine wanafanana na watu wengine kwenye ulimwengu, hiyo ipo. Pili, nikitazama ule mtoto sifanani naye. Kiukweli kijana wa watu very handsome na naamini ana bright future mbele sana. Lakini pia sijawahi kuwa na mahusiano na mama yake kwa namna moja au nyingine. Tumewahi kuwa na urafiki wa kawaida kama ambavyo na urafiki na Mina na watu wengine. Kwa hivyo hatujawahi kuwa na mahusiano. Hakuna namna ambavyo anaweza kuwa ni mtoto wangu, lakini sijawahi kukaa pia kumtazama kwa sababu unajua ukiambiwa kitu kinakuhusu na hakikuhusu na unajua 100% hakinihusu, kwa hiyo sipei sana attention huko. Lakini pia sio story ambayo naipenda sana kwa sababu yule ni mtoto anakuwa, atakuja atakuwa anaona interview, anaona mamangu anahusishwa na mtu fulani ambaye hajawahi labda kuhusiana naye au kwa nini naambiwa huyu ni baba yangu na nini, unazalisha maswali mengi.
Of course, yes.
Lakini mimi ningekuwa kwa mfano nimewahi kuwa na mama yake, kwa nini sasa ningekataa? Hana ubaya huo, ni binti mzuri, mchapakazi, ana kila kitu.
Of course, yes, yeah.
Yeah, hakuna sababu ya kumkataa mtoto. No.
Haijawahi kukuletea misunderstanding between you na baba ambaye anatajwa kwamba ndo mwenye mtoto?
Nini? Mtu hisia.
Haijawahi tu, kwa sababu ni mtu ambaye tunakutana, tunaongea na hatujawahi kufikia mazungumzo ya kumjadili huyo mtoto, unaona, na kwa sababu hiyo ni kitu sensitive pia, haijakaa kiutani na nini, ni issue inahusisha familia za watu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi haijawahi kuniletea matatizo na baba husika wa mtoto, wala haijawahi kuniletea matatizo kwenye familia yangu.
Yeah.
No.